Amani hupatikana hata wakati wa giza, ila endapo utakumbuka kuwakisha taa. Wananiita Raymond Muru, na leo basi tumeweza kukita kambi katika maeneo ya Mariakani katika shule ya upili ya wasichana ya Moi Kadzonzo ambayo iko katika gatuzi dogo la Kaloleni. Lengo kuu la kufika mahali hapa ni kuweza kuangazia matukio ya mtihani wa kitaifa wa KCSE katika maeneo haya ya Kaloleni Sub County, ambapo shule hii ya wasichana iliibuka kidedea na alama 5.48.
This is Moi Kadzonzo, a city on a hill. We are led by our principal, Madam Fanny's Favor. She is a woman of her kind.
Mwalimu mkuu anaitwa Madam Fanis Mrima. Tukiangalia uongozi wake, anatuongoza vizuri.
She has a kind heart. She is down to earth. She has a listening ear. I've worked with her for 3 years and I've seen a leader in her.
Naitwa Fani Mrima, mwalimu wa shule ya upili ya Moi Girls Kadzonzo. Nashukuru Mungu alinileta hapa mwaka wa 2016 na kwa neema ya Mungu sasa naona ni 7 years yenye Mungu amenifanya nika accomplish. Yeye ni Mungu wa perfection. Nilipokuja 2016, shule ilikuwa inaendelea kuinuka kwa sababu unajua katika hii dunia ukianzisha kitu huwa kuna ile wakati wa the beginning, alafu kuna ile wakati ambapo sasa kunaendelea. Nilipata kuna mambo mengi tayari imetengenezwa hapa na wale my predecessors kama vile kina Madam Gachari, Madam Mwarua, Madam Mafimbo, Madam Kavuku. Walikuwa washatenda mambo mengi sana. So kutokea hapo ndio Mungu ametuwezesha sasa ile mean, kwa neema ya Mungu tumeweza kupandisha from 3.7 mpaka sasa tumefikisha 5.48.
I'm very happy this year for the results that God has blessed us with. It's a result that we've been working very hard to attain, and God for real has come on our side this year. Being led by Madam Fanis Mrima, she's a real mother. She's a leader who can support you. And I'm very sure without her support, we could not have attained this.
We had a mean of 5.4844, which is a positive deviation of 0.396. The previous year, KCSE 2022, we had a mean of 5.0880. In 2022, we had 20 students making it to the university, but this year, the number is now going to be 48. We have 17 students managing to get B minus, and that one of them getting a C plus, which gives a total of 48 students making to the university following the KCSE of 2023. Glory to God.
Mimi kitu ambacho nimetumia kabisa kama mwalimu mkuu hapa shuleni ni kuhakikisha kwamba hawa wanafunzi wanamuelewa Mungu na wanampenda. Kwa hivyo tuko na zile sehemu za kuomba kama dakika 15 kila asubuhi kwa pamoja pale kwenye dining hall, alafu hapo kila mmoja anaenda madarasani kusoma. Kila Jumapili huwa tuko na ile common service ambayo tunaomba pamoja. The Muslim girls wanaenda kule prayer room.
Principal wetu anatuongoza katika maombi. Ni watoto ambao tunapenda Mungu.
Biblia inasema hapo katika kitabu cha Mwanzo, in the beginning God. Hiyo mambo ya kuweka Mungu kipaumbele imesaidia sana kwa sababu indiscipline cases Mungu ametusaidia zimekuwa very minimal, na hiyo pia imechangia pakubwa katika matokeo.
Principal wetu aliandika vitabu vingi vyenye ambavyo vinatusaidia katika pia kuelimika, na pia walimu wa Moi Kadzonzo ni walimu ambao wanafunza, na tunashukuru Mungu kwa kuwa juhudi zao zinafua dafu, kwa sababu saa hii tumepata kupata kiwango kingine, na tunatumaini kuwa tutazidi kuendelea kupanda katika viwango vingine, kwa sababu tuko na matumaini kwamba tutasoma kwa bidii kama wanafunzi wa Moi Kadzonzo.
Walimu wa Moi Kadzonzo ni walimu wako na bidii sana. Alafu tunapendana, alafu kuna team spirit. Hakuna hiyo mvutano. Kama kuna hizi changamoto za hapa na pale ni vitu vya kawaida, huwa tuna resolve na tunasonga mbele. Pia Mungu ameniwezesha kuwa na madeputies wazuri, Bi Emily Thenya, deputy administration, na Bilili Asanya ambayo ni deputy academics. Tumeshikana pamoja, tunahakikisha kwamba tunazungumza lugha moja.
Our principal, Madam Fanny's Favor, A very good leader. Yeye ni mkakamavu, ni mshupavu kwa kazi yake. Principal anarauka, ako kwa ofisi saa 11. Kuondoka kwa ofisi pia, she leaves quite late. And thus you don't see teachers leaving school early. She is humble. Yeye mnaweza kuwa mnatembea na yeye in the school compound. Aone something that is not in its place. Yeye atainama, aiokote. What a teacher would do ni kuita mwanafunzi aje aichukue. So if you're working with the principal na wewe ni mdogo wake, next time hutangojea aichukue. You either do it yourself or you make sure that place is not like that. So she leads us through her actions, not through her words. Again, she is very hardworking. She can be handling a number of things at the same time. And of course that aspires us to work hard and then become like her, because she's a good role model.
Madam Fanis Mrima, whenever we are in need of her support in the academic part, she's always there for us. My gratitude goes to the teachers of Moi Kadzonzo Girls. I've never seen teachers who work like these teachers of Moi Kadzonzo Girls. They are teachers who sacrifice. They are teachers who work very hard. Teachers who can wake up as early as 5 to be in school, and they reside in Mariakani. May God bless them.
Na pia ma HODs wangu wako na bidii sana. Wacha niwataje tu, kuna madam wako wa languages.
Our department comprises of 15 teachers. The principal and the deputy administration are members of our department. We are a proud department because despite our members being involved in very many administrative activities, but they are very hardworking. So within the department, I have got HOSs who work together with me. We have Madam Kazungu, who is in charge of Kiswahili, and Mr. Achila, who is in charge of English.
We are very excited this year as the Moi Kadzonzo fraternity. First of all, we give glory to God for the good results that He has granted us. It is very exciting that Moi Kadzonzo for a very long time has been known not to perform well, but this year we thank God that Moi Kadzonzo is one of the best in the sub-county. We don't take it for granted. We thank God for the efforts of the teachers, the students, the support staff, and even the principal, who have worked tirelessly to make sure that these results are good as they are. According to the library, it has contributed in a way for the results. The learners have a program. Every class has a session during the week where they come to the library, they do their set book reading, they have the newspapers where they also read and come into terms with what is happening in the society and in the world in general. So we continue working towards the greater performance of this school, and we hope that in 2024, the results shall also be better and better for the future of the school.
For the last 8 years, as a school, we have been the winning department. So in 2022, we were the winning department, and our mean as a department was 6.269, and Kiswahili was 7.5111. On average, when we average, our mean in 2022 was 6.89, and we became the winning department. And I want to thank the principal of the school because despite being the member of our department, but there is a lot of motivation that goes through the members of the department. So we were taken out as a department, and we did enjoy ourselves. And because of that motivation, therefore, this year, the members of the department have actually excelled. Nationally, the English has gone down, but we are proud to say that within the sub-county, both in English and Kiswahili, we are leading. So that is what makes us proud, actually. Last year, we were leading in English within the sub-county, and this year we are also leading. Beating schools like Mariakani Secondary School, Georges and Jones is no mean feat. This year, our mean for English is 5 point, that is 2023, 5.3240, and Kiswahili is 9.124.
So we got very many A's in Kiswahili, which I am very proud of as a member of the department. And our mean as a department now is 7.224. Last year, our mean was 6.89 as a department, that is Kiswahili English subject combined. We managed to get these marks how? We normally finish our syllabus very early. So by second time, we're actually doing revision work.
Madam Ndung'u wa Humanities.
I take this opportunity to thank God for the good results that He has given us. And this has come as a result of the grace of God. We would not have made it on our own. I also want to thank the administration of this school, the principal, the deputy principals, that it is under their anointing that we have been able to come this far. As a department, we have been able to achieve several quality grades, and it is as a result of the teamwork among the teachers, where we have been united throughout the 4 years. And it is also as a result of the team teaching, and also the students were very cooperative. Another strategy that we used is academic trips. We were able to expose our students to various areas like Tsavo National Park. We visited Shimoni in South Coast. We have been able to go to Gede Ruins and so many other areas. And it is our hope that this year or next year we shall be able to go and expose our students in areas outside this region. The other thing, the cooperation and the support of the parents also took us to a higher level. And as a teacher who has taught in this school for quite a long time, this school has moved to a level that it has never achieved. For the first time since it was started, we have taken the highest number of students to the university, 48 of them, and we are looking forward even to take more than 100 students next year. So we are now in the right path, and it's my prayer that we shall be able to move more and more ahead.
Kuna Mr. Kisanya wa Technical and Applied, na kuna Mr. Mohamed wa Sciences, alafu Mr. Orina Divesta ni wa Mathematics Isibatia. Tumeshikana pamoja na hao ma HODs, na nataka kusema hiyo pia ni changizo kubwa sana katika matokeo kuwa bora.
So we want to thank God for all the privileges that we had for the KCSE of 2022, which were released, and we are very happy as the department first for registering a positive deviation of 0.7, whereby it was not that easy, but it is through the hard work and the teamwork and the true thorough consultation from each colleague. We managed that mean through that teamwork. As I've said, our students were very dedicated and they were able to learn and they were ready to learn. We want to thank God that the mean improved, and as a result of that one also, we are looking forward to have better grades. This year we managed to have 1B plus, 1B plain, 1B minor, 16 C plus and above in mathematics. So that registers a quality grade in our department, and we are looking forward to make it better in the near future. Thank you.
I came to Moi Kadzonzo in 2021. When I came, computer was being done for the first time, and we managed a mean score of 8, which was the highest of all the subjects, I think, since the inception of the school. And we were really grateful to God. And since then, we've always worked up to now. Last year, we managed a 9.0. And this year, God has been so faithful. We got a 9.52, 9.5 also. So we are really grateful for the improvement. And what I can say from this, getting performance like this comes from real hard work, dedication, and also having more time with the girls. What I'm grateful for most is for the support from the administration. As you understand, computer is a technical subject.
It requires the machines, it requires the use of, it requires a lot of things, the printers. The school has been of great support. I'm also grateful to the other teachers because during project work, they normally give us the girls to train them on the project so that they can get better marks. Yeah, so we are grateful for that. I'm also a mathematics teacher, and we are striving to do the same, even to apply the same knowledge here in mathematics. And this year we can see good results also because we improved in mathematics, and we are hoping for better quality grades next year. Yeah, if any parents will watch this or anybody else, I would really advise them to bring their daughter to Moi Kadzonzo Girls. It is headed by a principal who really loves God. And if you need your child to be spiritually nourished and to come back with real morals, here they learn a lot spiritually, mentally, co-curricular. The student will be all-rounded.
Kumekuwa na resistance kubwa sana, watu hawanielewi na hii mambo ya kiungu. Watu wengi wameongea wakisema nimebadilisha shule imekuwa kanisa, lakini si ati imekuwa kanisa. Wanafunzi wameelewa Mungu. Wale Muslims, hata nilipoingia hapo hiyo 2016 nilipata wanafunzi wa Kiislamu walikuwa hawana mahali pa kuswali, walikuwa wanaomba kwa kibanda ambayo ni ya matope, alafu hata nyoka walikuwa wanaingia, wanaumwa na nyoka. Na nikakuwa mstari wa mbele nikiwa na board chair wangu Miss Engineer Nyale anafunza pale TUM. Tukazunguka tukaenda mpaka Radio Salam, nimezunguka kila mahali kwa misikiti nikitafuta msaada waje wajengee hao wanafunzi. Nilianza na the Muslim Girls, wakajengewa mahali pazuri sana penye wanaswali, wanafunzi zaidi ya 200 wanaweza wakaingia hapo ndani wakaswali. Kwa hivyo nashukuru. Nimepata advices, kuna watu wananiambia ati niwache mambo ya kuhubiri na kuhubiriwa, na siwezi sababu ni kitu ambacho kiko ndani yangu. So naweza sema kwamba hiyo changizo la kuweka Mungu mbele imesaidia sana, though imenipatia pia changamoto mingi sababu watu hawanielewi. Alafu changamoto nyingine pia ni ile wazazi hawalipi karo vizuri inavyopaswa, kwa hivyo inamaanisha kwamba kunakuwa na changamoto ya pesa hapa na pale. Lakini kwa yote hakuna changamoto ambayo imewahi kutufanya tukasimama, huwa tunaendelea na kupaa.
Wakati huu tunasherehekea kwa sababu ya matokeo mazuri ya KCSE. We are leading in sub-county Kaloleni. Na ni kwa sababu ya the leadership of Madam Fanis. She's very supportive. Any program yenye utampatia or any idea you suggest to her, you sit down, you agree, and she supports financially in all the departments. And that is why we are seeing these good results across the board.
Tulipopata hizo results tukajua kwamba tuko na 5.4 na tumekuwa sisi ndio washindi. Kwanza nilimwambia Mungu asante kwa sababu tumekuwa tukikiri ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi na Mungu amehakikisha ametenda. Kwa hivyo ni kumaanisha Mungu ni mwaminifu. Hii matokeo imetuhusu sote, wafanyikazi wa Kadzonzo, walimu wa Kadzonzo, wanakamati ya board ya Kadzonzo, wale PA representatives na wale stakeholders kama vile madirectors wetu wa sub county na hata county kwa ujumla, na hata pia kushikamana na serikali kwa ujumla, kwa sababu matokeo haiwezi kuwa bora kama hatuna changizo kutoka kwa kila mmoja. Hata pia mbunge wetu Paul Katana amekuwa pamoja nasi hapa Moi Kadzonzo, ametufanyia mambo mengi sana, ametuletea mabati mapya, ametupatia tanki za maji. Yaani kuna changizo kutoka kila mahali.
Shule yetu pale ipo sahihi ni juhudi ambazo zimetokana na uhusiano mzuri baina ya wazazi, walimu, wanafunzi na pamoja na halmashauri ya shule. Hapo awali kidogo palikuwa tunatatizika, lakini baada ya kuja mwalimu mkuu ametuunganisha katika hivi vitengo vinne, na mpaka sasa nakuta kwamba tunaelekea mbele.
Mwalimu mkuu amekuwa kielelezo kizuri sana kwa shule hii tangu ameingia hapa Moi Kadzonzo, kwa sababu la kwanza kabisa yeye ni mtu wa dini, na kwa sababu hiyo hakubagua dini. Sasa watu wote wameungana pamoja.
Hata ukiangalia matokeo yetu ambayo yametokea juzi ni ya kufana sana.
Sisi mwaka uliopita target yetu ilikuwa ni 6.0 na Mungu amekuwa mwema kwetu kama shule sababu tumepata 5.48. So nashukuru Mungu kwa umbali. Na unajua mwaka mwingine tulikuwa na alama ya 5.0. Kwa hivyo Mungu ametuwezesha tumeendelea kupaa. Hiyo target yetu Tuko karibu sana kuilenga kwa sababu hata na tumeshajadiliana na walimu wangu, tumesema hii 2024 lazima tu hiyo target ya 6.0 tuipitishe na 0.4 ikuwe 6.4. Na najua kwa sababu tumeweka Mungu mbele, watu watarajie 6.4 2024.
I have seen almost all the subjects attaining a positive deviation this year, and right now as I'm speaking, we are geared towards attaining 6.4 next year. We as the academic department and with my academic committee members, we have come up with various strategies to make sure that we are going to attain the 6.4 come the end of this year 2024. We are very sure that with unity and hard work, the way we've been working, we are going to get there.
Our principal, Madam Fanis Mrima, anasaidia pakubwa, hususan kuhakikisha kwamba vitabu na nyenzo zote zinazotakikana kufunza lugha ya Kiarabu na kadhalika kufunza somo la dini ya Kiislamu zinapatikana. Madam anafanya juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba masomo haya ya dini yanasomeshwa shule hii na yako sawa sawa. Watoto wa Kiislamu wanafanya ibada, wanaruhusiwa kuswali swala zote tano, wanaruhusiwa kufunga katika shule hii na kadhalika. Pia kuna mwalimu ambaye anadili naye ni anaitwa ni Ustadhat, ni mwalimu wa madrasa, waga anakuja kuwafunza watoto maadili ya Kiislamu. Kwa maana hiyo, Bi Fanis Mrima ambaye ndo principal wa shule hii amejitahidi pakubwa kuleta ya kwamba wanafunzi wanakuwa kidini, hususan dini yao ya kutoka nyumbani ya Kiislamu ya wazazi wao inaendelea vizuri. Alhamdulillah, results zilitoka vizuri. We have a mean of 6.8 in IRE, that is a C plus, and also we have a mean of 6.7 in Arabic, that is also a C plus.
Ndimi ninayekaa na hawa warembo wangu kuanzia asubuhi hadi asubuhi ijayo, kuanzia mwanzo wa muhula hadi mwisho wa muhula, mwanzo wa mwaka hadi mwisho wa mwaka. Kusema ukweli, kazi hii inahitaji moyo, maana ina changamoto zake, ila tena pia ni kazi ya kutia motisha, manake kila mara uamkapo asubuhi na kutakutana na tabasamu za kila aina kutoka kwa hawa watoto, basi unapata kutia moyo, kufarijika, kuona sababu ya wewe kufanya kazi zaidi kupindukia. Na linalonitia moyo zaidi ni kwamba harakati zote tunazoweka pamoja na hawa wasichana wangu kwamba ni kurauka ili kwamba tuanze masomo mapema au kuchelewa ili kwamba tukasome hadi masaa ya usiku zaidi kufikia saa 3, saa 4 hapo. Basi ninapoona kwamba matokeo yanatokea yakiwa bora, nafurahi zaidi. Na shukrani za dhati zitaendea usimamizi wa halmashauri ya shule ikiongozwa na mwalimu mkuu Bi Fanis Favor. Manake kusema ule ukweli amekuwa kipaumbele katika kuhakikisha kwamba matokeo ya watoto wa Kadzonzo yanaimarika kila uchao. Ninashukuru sana manake kila mara tunapojitokeza na mikakati ya kutaka kuboresha matokeo, basi unapotoa mapendekezo kwa Bi Mrima huweza kuyachukulia kwa njia ya uharaka sana na kuhakikisha kwamba yametekelezwa. Fauka ya hayo, yeye mwenyewe wakati mwingine huwa tunakaa naye hapa hadi masaa ya jioni usiku, anarauka saa 11 asubuhi darasani unampata anafunza. Kwa hivyo hata wewe mwenyewe kama mwalimu tayari ya kutia moyo, hata wewe mwenyewe unaona kwamba ni vyema urauke ili kwamba na wewe ukapate kujizatiti namna anavyojizatiti. Pia hilo nalo linapatia warembo motisha wa kutaka kusonga mbele zaidi, maanake wanaona kama mwalimu mkuu anatia jitihada za zaidi ili kwamba matokeo yote yakapate kuboreka. Vipi sisi bana tusiweze kufanya bidii? Tumeshukuru sana matokeo yetu jinsi yalivyokuwa mwaka uliopita, na tuna imani na matumaini makuu kwamba mwakani tutaibuka bora zaidi. Tunalenga kupata 6.4 na kwenda juu, na najua kwa uwezo wa Maulana na jitihada ambazo tunaenda kupiga zaidi pamoja na juhudi za watoto wetu tukiongozwa na mwalimu mkuu, najua bila shaka tutafikia malengo haya.
We have 4 laboratories and we are 14 in numbers in our department. The girls are taking the 3 sciences. Talking about our 2023 candidates, they did well in science. In fact, it was a positive deviation in biology and chemistry. And I think that is the thing which made our school to be position 1 in Kaloleni sub-county. So I would really thank the administration for the support they are giving, because all the strategies we laid, we managed to achieve them. Because we know sciences without practicals, it becomes very difficult. So our beloved principal, Madam Fanis, has been helping us and assisting us in ensuring all the requirements are provided.
I do work in a team of 4, 8 members, and in this, they are powerful team. We've come up with one of the initiative that's called Saidia Dada, whereby girls do collect items like stationaries, and then we find out the needy students in each class. Then we give the stationaries to them. And also, it's not only the team, but also we do have teachers and facilitators from outside who usually talk to the girls. And in this department, we set aside every Tuesday, we do have guidance and counseling from 5 to 6 p.m. And we do have also one-on-one G and C. The girls can share with either the class teachers or they can share with the head of the department of the members about what they are going through. And we make sure they confide in us, and we make sure that we don't share with other members. And we thank God because they trust in us in one way or the other. We help where we can. And the aim of this G and C is to ensure that the students are able to open up about themselves. They open up about themselves, which helps the teachers to counsel them. And also it creates the bond between the teachers and the students. Hence, one family, good results, and God. Madam Fanis was of great help. Anytime we needed some, maybe financially we needed some amount, she was able to do that. Also, she helped up to get some of the facilitators, especially the experts, like the guidance and counselors. They come and talk to our girls. We are very appreciative of her. Due to that, it's one of the contributions that they were able to post good results, and we are grateful for God.
In this school, we have different families with different names. The teachers are the ones who are in charge of families, and every Wednesday from 7:45, students meet with their parents who are teachers, and they assist in motivating them academically, socially, and that is why we were able to post a positive deviation in the KCSE 2023 results.
Mimi ni matron wa hapa shule Moi Kadzonzo Girls. Na serve mara mbili. Ni matron tena mimi ni school nurse. So afya zao pia ziko chini yangu, nihakikishe wanapata madawa na wanakuwa katika hali nzuri ili waweze kwenda madarasani na wasome kwa pasipo na shida yoyote. Imekuwa rahisi kwangu kwa sababu principal ametusaidia sana. Tunapata madawa, tunapata pesa, tunanunua madawa ya first aid kama paracetamol, some antibiotics. So magonjwa madogo madogo haya tunadili nayo tayari hapa na watoto wanaendelea na masomo bila shida. Lakini hali ikiwa ngumu huwa tunawarifaa.
Sisi kama Moi Kadzonzo, sisi ni Mungu ametusaidia, tuko magwiji kwa mambo mengi sana, hasa upande wa muziki. Nadhani tangu nije hapa 2016 kila mwaka tumeenda nationals, kuanzia 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023 tumekuwa tunaanza muziki kutokea chini mpaka tunaenda nationals na very many items. Alafu vile vile kwa drama tumekuwa tunafika mpaka nationals na wanafunzi.
Tuko na vikombe, tumeshinda ma certificates. Kwa debate pia tumeenda mpaka international, wanafunzi walienda Rwanda 2023. Namshukuru sana Bidwalo kwa ambaye ni msimamizi anasimamia hiyo timu. Mungu ambariki sana. So tumefika, tuko hata science fair huwa tunafika mpaka nationally. So nashukuru sana kwa sababu si ati tunapita tu kimasomo, tunapita pia all round.
Kwa wale wazazi ambao pengine sasa hivi wanatafuta nafasi Kadzonzo kwa sababu ya vile shule yetu imeperform, ni vyema kwamba at least wao nao pia wanaridhika. Lakini haya yote kuna mchango ambao umesababisha mpaka haya matokeo yakawa mazuri zaidi. Kwanza, tukienda kwa upande wa wazazi ni kwamba fee inapolipwa wakati mzuri na wakati mwafaka inasaidia pia shule kujiendeleza ki activity zake.
Tunapozungumzia kwamba leo pengine tunataka tutume watoto nyumbani kwa ajili ya karo, kabla hapo huwa tunaongea na wazazi. Utakuta kwamba hata kama mzazi hana, lakini atajileta mwenyewe shuleni. Atakuja ajieleze na kwamba mimi labda nitatoa kiwango fulani, labda kufikia muda fulani nitakamilisha, na hata pengine ameshindwa, bodi huwa inaingilia kati kusaidia. Kwa mfano, tuko na sehemu ya hapa ya chakula inaitwa kantini. Ile kantini huwa kuna vitu vidogo vidogo kama vile pengine skonzi, kuna mikate, kuna soda zile ambao biskuti zinauzwa hapa ndani kwa ajili ya watoto wetu. Sasa mwisho wa muhula ama mseme mwisho wa mwaka huwa kuna pesa ambazo zinakusanywa pale, zile ambazo zimepatikana kwa sababu ya mauzo yale. Tunachukua kiwango fulani, tunaangalia wale wanafunzi ambao wameshindwa kabisa kulipa karo, wazazi wao wameshindwa kabisa kulipa karo, huenda wengine ni mayatima ama wengine ni ukosefu kabisa kwa hali ya nyumbani ni mbaya, hatumrudishi mtoto nyumbani. Sasa zile pesa zinachukuliwa kidogo, tunagawa, wewe kila mmoja apate kidogo kidogo ili abaki shule.
Changamoto zipo, lakini tunajaribu. Nafikiri ni vyema hasa na hata hizo shule zingine majirani zetu wanaposikia kwamba Moi Kadzonzo Girls ina lead kuwa number 1, watashangaa sana. Naomba pia na waje wafanye benchmarking na sisi wajue nini ambacho tunafanya mpaka tumefikia pale.
Nashukuru kila mmoja, namshukuru mbunge, madirectors wetu wote, walimu wa Moi Kadzonzo kwa sababu ya kufanya kazi kwa bidii. Sijaona walimu ambao wako na bidii kama walimu wa Moi Kadzonzo na wafanyikazi wa Moi Kadzonzo kwa sababu ya uvumilivu ambao wako nao na kujitolea kusimama pamoja na sisi. Alafu wale ambao ningependa kuwashukuru sana ni wanafunzi wa Moi Kadzonzo kwa sababu wamejaa na furaha. Hiyo ni kitu ambacho ni muhimu sana kwa maisha ya mwanafunzi. Wako na bidii, wako na nidhamu na above everything wanamcha Mungu sana. So wasichana wa Kadzonzo wale ambao sasa wako shuleni, ningependa kuwa encourage, kuelezea kwamba mimi kama mwalimu mkuu nawapenda na nataka waendelee kumpenda Mungu na wakuwe na nidhamu na wafanye kazi kwa bidii. Alafu wale wanafunzi ambao walikuwa last year, hata mimi mwenyewe nilikuwa na darasa moja, nilikuwa nafunza 4 white, mahali ambapo wako wakiniona na washerekea sana na waenzi kwa sababu wametufanya tumepata jina jipya. Mungu awabariki, awainue wanapoenda vyuo vikuu, wale ambao zaidi ya 48, wale 48 ambao wanaenda vyuo vikuu, Mungu awalinde mahali ambapo wale ambao wataenda colleges, Mungu akuwe pamoja na wao ili wakuwe watu wakubwa hata kunishinda mimi ama kushinda walimu ambao waliwafunza. Sisi kama shule tuko na furaha mpaka ndiposa leo tumekusanyika kumshukuru Mungu kwa wema wake. Juu tumesoma neno, tunajua kwamba neno linasema Thanksgiving must be done urgently. So na Mungu ametutendea miujiza. Kwa hivyo leo tumekusanyika tumshukuru Mungu, tumwambie asante kwa kutupatia alama ya 5.4 as our mean grade. Alafu vile vile ndio mara ya kwanza Moi Kadzonzo kupata alama zifuatazo. Mungu ni wa ajabu. Tuko na B minus 17, C plus 31, C 58, C minus 67, D plus ziko 42, D ziko 10, hatuna D wala hatuna D minus. Kuna tu msichana mmoja kufanya mtihani, so yeye of course hiyo ni X. Lakini tunashukuru kwa yote, hakuna mambo ya irregularities, tuko tuna amani ya Mungu. So tunasherehekea Mungu kwa ukuu wake.
Nabakia kuwa wako Raymond Muru. Tunasema FIXTV, we can fix it.